Huku kanuni za kuzuia maambukizi ya virusi vya Corona zikiendelea kuzingatiwa, Wizara ya Afya ya Kaunti ya Bungoma imeanzisha mpango wa kuwapa chanjo wanafunzi shuleni na ambao wako na umri wa miaka 15 hadi 18. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Misikhu kaunti hiyo, Beatrice Liambila, mwondoko huo ni muhimu kwani tayari baadhi ya wanafunzi kutoka shule hiyo wamepokea chanjo na wako salama.
I want to appreciate the Minister of Education for this gesture, for at least bringing the vaccination into the schools, because it has been very difficult. Like out of 1,600 girls, we only had 38 girls who had gotten the first dose, and only four girls out of the 38 had gotten the second dose. So having brought the medics to school, we are now happy that our students are safe and we are also safe as teachers.
That they've given us the vaccination against COVID-19. It feels so good because most of us have been so tensed about the third wave of Corona, but now, because some of us come from different places, so you never know. But right now, you're free.
Ikiwa ni njia mojawapo ya kuhakikisha wanafunzi pamoja na walimu kutoka shule hiyo wako salama na wanaaminika hakuna mmoja atakayepatikana na virusi vya Corona pale atakapokuwa amepokea chanjo.
The process of vaccination is going on well in our school, and we want to appreciate the government for what it's doing. And we have seen most of our girls receiving this the injection with a lot of positivity. First, some of them have received the Pfizer, and even we have seen AstraZeneca, and even we have seen even our colleagues, that's teachers, coming to get the booster dose, and which some of them has reached maturity. So we have been doing awareness for them, for the girls. We started with the awareness, and they were aware of what they are going to do. Then number two, we were to select them according to the ages, those who are above 18 and those who are below 18. We have also looked at those who had underlying condition.
Haya yanajiri huku takriban watoto 78,000 wa umri wa miaka 15 hadi 18 wakiwa wamepokea chanjo hapa nchini. Na sasa wito umetolewa kwa mwananchi kwenda kupokea chanjo kwa misingi kwamba ndiyo njia ya kuzuia maambukizi ya virusi vya Corona miongoni mwa wanajamii.
Na tunalenga watu wazima zaidi ya miaka 18 katika zoezi hili, na pia tunalenga watoto ambao wako na miaka 15 hadi 17. Kwa hivyo tuko mahali hapa ili tukaweze kufikia hawa wasichana ambao tunalenga katika awamu hii.
Caro Christopher, Undugu TV.